Wako tunakulilia wewe,
Angalia Bwana,
watoto wako tunakuomba Bwana,
angalia
ona wanavyotuona kama panzi Mungu, ona wanavyotuona kama vikundi viwili vya wanambuzi.
angalia Angalia Bwana,
Watoto wako tunakulilia,
angalia Bwana,
tumekuwa mateka Bwana, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa,
angalia Bwana, angalia Bwana,
ambao tumewekwa kwenye zamu ya kuchinjwa.
Angalia Bwana,
Angalia,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia, tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mateka, tumekuwa mateka.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Angalia Bwana,
Angalia Baba, wanatufanya wanachotaka, hatuna pa kujieleza, hatuna pa kulalamikia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Baba, tukilalamika kwamba tunaumia, wanasema ni wakaidi tunaolalamika.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Angalia Bwana,
Angalia, amua kati yetu na wao Mungu. Oh, ah, oh. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa jina hili tulilopewa Mungu, kwamba ni wakaidi, hakika yetu hatutatoka salama hapa, vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na wao, kwa jina hili tulilopewa Baba, kwamba ni madui wa serikali. Hakika yetu hatutapona hapa Mungu, hakika yetu uwe ni wewe tu hapa. Jina baya tulilopewa Mungu, kwamba tunapambana na serikali. Kwa sababu hiyo nimepoteza mwanangu, kwa sababu hiyo ninaumizwa na mamlaka Mungu. Lakini jina hili limetokana nini Mungu? Limetokana na kulalamika kwamba hapa tunaumia. Nimepewa jina hilo ili nihalalishiwe mabaya kunikuta, na sasa sijui nini kinafuata baada haya. Watoto wako tunalia, watoto wako tunakulilia Mungu,
Angalia Bwana, angalia Bwana,
tumetengwa na watu wote Mungu, hata walio pamoja nasi ni kwa siri,
angalia Bwana, angalia Bwana,
wanaotunga mkono ni kwa kujificha Mungu.
Angalia Bwana,
Tumepewa jina la ukaidi Mungu, tumepewa jina la kwamba ni maadui wa serikali,
angalia Bwana, angalia Bwana,
kwa sababu ya kulalamikia kwamba tunaumia.
Angalia Bwana,
Angalia,
angalia Bwana, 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 angalia Bwana.
angalia Baba, Angalia kanisa lako, angalia watoto wako, kila kunapokucha ama kunapokutwa, jamii yote imekaza macho kwetu, ikiangalia itakalotukuta. Tumekuwa kama kifaranga kilicho jangwani, kikiwa kimezungukwa na vicheche na mwewe wenye njaa kali, Mungu, na kifaranga kiko peke yake. Kila mtu anaona ni miujiza kifaranga hicho kubaki hai. Angalia Baba, haki ya kukuabudu wewe yote wanayo wenyewe, ndio wanaotupangia tukijieleza kwamba hivyo tunamkosea Mungu. Wanasema sheria zao ziko juu ya huyo Mungu. Oh, haki ya kujieleza kwamba hapa mambo hayako sawa. Wanasema ukiwa mhubiri haustahili kujishughulisha na mambo ya ubinadamu, kwani wanasema eti neno siasa halihusiani na mhubiri, wakimaanisha kwamba mhubiri sio sehemu ya jamii, kwa kuwa maana ya neno siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa sijui mhubiri sio sehemu ya hiyo jamii, na tukijieleza wanasema ni ukaidi, na adhabu inayotungoja baada ya hapo ni kuumizwa. Siangalie Baba kufuru zao, sasa wanajiona ndio miungu. Angalia kufuru zao Mungu, angalia Mungu angalia Mungu, angalia, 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 angalia majivuno yao, angalia kufuru zao, angalia mipango yao, angalia mikakati yao, angalia mbinu zao, angalia Baba, sisi tumekuwa mawindo, sisi tumekuwa wakulia, wametupa majina mabaya ili wahalalishe ubaya wao juu yetu. We Bwana angalia, amua katikati yetu, amua kati yetu na wao, toa hukumu yako Mungu we. Tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya. We Baba, yaone machozi yangu Mungu we, yaone machozi yangu Mungu we.